Bana, uko live kunako YouTube channel ya Nyundo TV African Princess, ambapo tunafahamu jana ilikuwa ni moja kati ya siku yako adhimu kabisa, siku ya kufunga mwaka, ambapo ulikuwa pale maeneo ya Warehouse Masaki. Kuna tukio ambalo liliweza kutokea, tukio ambalo limechukua taswira kubwa sana kwenye vyombo vya mitandao ya kijamii, nazungumzia kama Instagram, YouTube, Twitter. Taarifa kubwa inasema kwamba Nandy ameanguka jukwaani. Nikasema nikutafute bwana dada yangu, ili mradi washabiki na wapenzi wako wapate kufahamu kipi kilisababisha na hali yako kwa ujumla ipoje, eh? Hebu tuambie unaendeleaje kwa sasa?
Kwa sasa ninashukuru Mwenyezi Mungu naendelea salama, na nilianguka ilikuwa ni bahati mbaya, kwa sababu nilikuwa mchamcha, nilikuwa na dance pale, nilikuwa nacheza kunaimba, ili ninaporudi nyuma ndo nikawa nimeteleza, nimedondoka.
Mm. Mm.
Kwa bahati nzuri au mbaya, nimeumia tu majeraha ya kawaida, kwa sababu nimeenda hospitali, nimeambiwa mpaka nikae vizuri ndo naweza nikaweza nikakuwa nacheza na dance vizuri, ila tu majeraha tu ya kawaida, na nashukuru Mungu nitakuwa sawa hivi karibuni.
Mm. Lakini watu wamekuwa wamejiuliza kwamba kawaida wasanii wanapokuwa wanafanya show lazima ile stage ifanyiwe check up, eh. Ni siku moja kabla ya show check up lazima ifanyiwe kwamba stage iko fresh na show ndo show inakwenda kufanyika. Lakini imekuwaje Nandy unakubali kufanya show sehemu ambayo hujafanyiwa check up, au ilifanyiwa alafu kuna mtu amekutegeshea?
Siwezi nikasema nikaweka hizo imani kwa sababu hizi ni kazi na mtu anafanya kazi yake kwa ubora. Unaweza ukakagua hata kitu chako mwenyewe, lakini mbele ya safari kikakuharibikia. Kwa hiyo ni kitu tu cha kawaida, ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu. Ningesema niweke imani ambazo hazipasi, sisi kuwa zinampendeza Mungu. Huu ni mwaka mpya, mambo mapya. Kwa hiyo siwezi nikasema eti ni mambo ya kishirikina ama nimefanywa mchezo, hasha. Ni bahati mbaya. Wewe mwenyewe unaweza ukasema leo nimevaa vizuri, nimependeza, kitu changu kiko vizuri, lakini nikafika mbele ya safari kikakuharibikia. Kwa hiyo kwa stage likaguliwa, vitu vyote vilikaguliwa, vikaonekana viko salama. Hiyo ni bahati mbaya. Mbona wasanii wengi tu washadondoka kwenye masteji, Diamond na kadhalika, sijui hivyo. Washadondoka stejini hao na inajulikana na stage ilikaguliwa, lakini kitu cha bahati mbaya.
Lakini wale watu ambao wanasema kwamba wanahusisha na imani za kishirikina, labda kuna watu wamejaribu kukena vitu kama hivyo ili mradi Nandy uweze kuanguka, umie, uingie mwaka 2024 vibaya, unaichukuliaje hii watu ambao wanahusisha ajali yako ya jana na vitu vya kishirikina zaidi?
Waamini tu, mimi namuomba Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ndio kila kitu kwangu. Yeye ndio mlezi wangu, yeye ndio kila kitu kwangu niseme. Siwezi nikaamini jambo la kishirikina wakati mimi namwamini Mwenyezi Mungu wangu. Kama mtu anaweza kwenda kwa mganga kwenda kuomba ili aniloge mimi, basi na mimi nitamwomba Mwenyezi Mungu wangu pia anisaidie. Kwa hiyo mimi siwezi nikasema nina imani za kishirikina. Mimi nina imani na Mwenyezi Mungu wangu. Kwa hiyo mimi nachukulia kama ni ajali, kama ajali nyingine nikiwa kazini, na nashukuru Mungu niko salama, nilienda hospitali nikaambiwa niko sawa. Kwa hiyo mimi sina imani yoyote ya kishirikina. Kama imani za kishirikina ni wao kama wao, mimi niko sawa, namwamini Mwenyezi Mungu wangu. Huu mwaka wangu ni mwaka wangu wa mafanikio, na tangu mwaka wenyewe ulioisha nilikuwa mwaka wangu wa mafanikio hadi sasa hivi tunapoendelea. Mwenyezi Mungu wangu hataweza kunitupa, ataendelea na mimi mpaka mwisho.
Lakini mashabiki wako labda wangetamani wafahamu zaidi kiasi gani jeraha limekugharimu au umeumia kiasi gani kwenye mguu au maeneo gani ambayo umeumia kwenye ajali yako jana.
Ni mguu umepata mshtuko, alafu tu ni michubuko kwa sababu nilidondoka mbambua nikaruza, yaani ni asilimia kubwa tu ni mchubuko na mguu kushtuka.
Lakini kwa mpaka sasa uko fresh, unaendelea vizuri na kazi zako unafanya kama kawaida.
Ya, naendelea vizuri, japokuwa sio vizuri sana, mguu hujakaa vizuri, hujakaa, lakini yaani hujakaa ile vizuri kwa kutembea vizuri, lakini niko sawa, naweza hata nikaenda wapi.